Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV. Na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.
Kiti hicho Mbele ya kiti cha enzi Baba, oh. Mbele ya kiti cha enzi,
Baba yangu Baba.
Huyu Yesu ni wa kuabudiwa, Mungu wetu, wakiimba wastahili Baba, wastahili, wastahili, Jehova wastahili, wewe uinuliwe milele yote.
Basi mpendwa, ni wakati mzuri unabidi kujiweka kwa Kristo, kwa sababu Mfalme Uzia alipokufa ndiyo kiti cha enzi kikaonekana.
Pendwa, karibuni katika neno la leo. Ninaamini kwamba Bwana atakubariki. Kwa majina naitwa Pastor Elphas Ekal, ninahubiri na Grace and Worship Fellowship Lodwar, na natumai utabarikiwa. Ninashukuru pia Winnipeg Swahili TV kwa nafasi hii ya kuweza kuhubiria watu wa Mungu. Kwa hivyo ninajua kwamba utabarikiwa. Lakini kabla hatujaendelea, ninaomba tuweze kuomba kwanza. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki ambacho tutakuwa nacho. Nakabidhi neno hili mkononi mwako. Nipe hekima ya kunena sawasawa na mapenzi yako, na pia watoto wako wape ufahamu ya kuelewa yale unawazungumzia. Na ninajua kwamba Bwana, utukufu na heshima itakurudia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwa hivyo mada yetu ya leo ni kuhusu msamaha, na jambo la msamaha ni neno ambalo lina uzito sana katika maisha yetu ya Wakristo, na hiyo ndio Yesu ametufundisha. Na tunaenda kutumia maandiko mawili. Tutatumia kwanza Mathayo Mtakatifu 6, yani Matthew chapter 6 from verse 12, alafu pia baadaye tutasoma Colossians, yani Wakolosai chapter 3 verse 13, yani Wakolosai sura ya 3 tena mstari wa 13, ili tuweze kuzungumza juu ya mafundisho ya Bwana kuhusu msamaha katika maisha yetu. Kwa hivyo wacha tuanze na Mathayo 6 mstari kuanzia mstari wa 12. Hapo ndipo Yesu alikuwa anafundisha juu ya Maombi, jinsi ya kuomba, sala ya Bwana aliposema, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, na pia utusamee makosa yetu kama tunavyosamee na sisi waliotukosea. Kwa hivyo hapo Bwana alitufundisha kwamba kabla hatujamuomba Mungu msamaha, lazima na sisi pia tuwasamee wenzetu ambao ni wadeni wetu. Deni hapo inatumika kumaanisha makosa ama dhambi. Kwa hivyo pia anaendelea, Yesu akaendelea pia katika mstari wa 14 katika hiyo Mathayo 6 akasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yangu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yetu hatawasamehe ninyi makosa yetu. Kwa hivyo ni vizuri, Bwana anatufundisha hapa kwamba ni vizuri sharti sisi tuwasamehe wengine makosa yao, ndipo Baba wa mbinguni atusamehe sisi. Kwa hivyo mpendwa anakuuliza, ni nani huyo hujamsamehe makosa yake? Kwa sababu hiyo itakuzuia pia wewe kupata msamaha kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo haijalishi ni nani, iwe ni mke wako, iwe ni mume wako, iwe ni rafiki, iwe ni ndugu, iwe ni mzazi, iwe ni hata adui. Bwana anasema leo uweze kumsamehe, kwa sababu unapomsamehe Mungu pia atakusamehe, kwa sababu sisi pia watu tunakosea. Kwa nini tusiwasamehe wengine wanapokosea? Ili kwa sababu huwa tunaomba Mungu msamaha na unataka Mungu atusamehe na sisi hatuwasamehe wengine. Mungu atatusamehe vipi na sisi bado hatujawasamehe wengine? Kwa hivyo tuwasamehe wengine ili Baba wa mbinguni naye akapate kutusamehe. Kwa hivyo ninakuomba mpendo, siku ya leo, kumbuka Mungu akupe ufunuo tunapoomba. Naomba sasa Mungu akufungue mawazo, akukumbushe ni nani huyo sijawasamehe, na enda omba msamaha, na ama umsamehe huyo ndugu. Hata unaweza kumpigia simu, unaweza hata mtembelea ili kupata msamaha, na hapo maisha yako yatabadilika, kwa sababu kutosamehe ni kama tunajifunga katika kifungo, lakini unaposamehe ni kama Mungu anakufungua. Kwa hivyo ninaomba uweze kusamehana. Kwa hivyo endelea katika neno hilo. Tena Bwana akatufundisha katika Wakolosai 3 mstari wa 13, nitafungua upesi ikisema hivi: mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Kwa hivyo ukiwa na sababu ya kumlaumu mwenzako, samehe yeye. Hiyo ndio dawa. Msamaha ndiyo dawa ya wewe kupata amani. Kwa hivyo msamaha inaleta amani. Ulimwenguni watu wangejifunza kusameheana, hatungekuwa na mambo ya vita vya dunia. Lakini kwa sababu ya kutokosa kusameheana, hivyo ndivyo tunapata mambo yanakuwa mazito. Lakini Bwana ametupa njia ya kuweza kuleta uponyaji katika maisha zetu, maisha yetu, katika ndoa zetu, katika huduma zetu, popote pale uponyaji utatokea tunapowasamehe wenzetu. Ninajua Mungu amekunenea siku ya leo, na najua Bwana atakubariki. Kwa hivyo ninaomba kabla hatujamalizia, kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, ninaomba ukaokoke siku ya leo, kwa sababu hujui utatoka dunia humu hapa duniani utakuwa lini. Lakini ukiapo jitayarisha, jitayarishe, jitayarishe. Ni vizuri kuishi kila siku ni kama siku yako ya mwisho, kwa sababu hujui Bwana atakuja lini. Kwa hivyo njia nzuri ya kujitayarisha ni kuweza kumpokea Yesu katika moyo wako, ili atakapokuja kuchukua utakuwa tayari. Lakini kama hujampokea, ole wako, kwa sababu hautaona uzima. Lakini Mungu alitupenda, ndio maana akamtuma Yesu ili tusipate bali tupate uzima wa milele. Kwa hivyo nakuomba ndugu yangu, dada yangu, mpokee Yesu siku ya leo ukapate kuokoka, na Bwana atakukumbuka katika ufalme wake. Kwa hivyo ninaomba nikuongoze katika maombi ya kuokoka. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Ondoa makosa yangu yote na nisamehe. Nisafishe kwa damu yako. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti. Ingia ndani mwangu uwe Bwana Mwokozi wangu. Kuanzia leo nimeokoka na nashukuru kwamba umeniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba. Kama umeomba ombi hili, wewe umeokoka. Jiunge na kanisa lililo karibu ambapo utafundishwa neno la Mungu, kuwe katika imani na Mungu atakukumbuka. Kwa hivyo unapomalizia, ninaomba endelea kutazama hii Winnipeg Swahili TV ili ukapate mafundisho zaidi ambayo tutakuwa na kuletea kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Ninaomba tuombe tunapomalizia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi umenipa nikazungumzia watu wako. Ninaomba neno hili lipate nafasi katika mioyo yao na ukapate kuwabariki na kuwatendea mema. Natangaza kwamba neno hili litaleta kufunguliwa kwa maisha yao, italeta amani, italeta reconciliation katika maisha yao. Wacha sifa zote na utukufu zikurudie, kwa kuwa ni wewe Mungu utatenda haya yote. Ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Mbarikiwe sana. Bwana wabariki katika jina la Yesu. Amen.
Jehova twakuabudu Baba, twakuabudu, twalisujudu jina lako Yesu, hakuna aliye kama na wewe Baba, twakusujudu Baba, twakusujudu wewe, twakuinua Mwokozi wetu, twaliinua jina lako milele,
Hakuna aliye kama na wewe Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV. Na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.